Utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu hasa hasa inayohusiana na usafirishaji katika mkoa wa Kigoma. Tumeona katika maeneo na niseme wilaya zote wakandarasi wapo kazini wakiendelea na ujenzi wa barabara katika hatua mbalimbali. Wako ambao wanafikia mwishoni, wako zaidi ya 80%, lakini wako ambao pia wako kwenye zoezi la kusanya vitendea kazi kwa maana kipindi cha mobilization, nao pia kwa kiasi kikubwa wamekimbizana na muda na wako ndani ya muda ambao umepangwa wa ukamilishaji wa mikataba yao na muda waliopewa wa kufanya maandalizi. Lakini kiujumla wake yako matumaini makubwa na ni ndoto inayoenda kutimia ndani ya miaka miwili mitatu ijayo. Kigoma itakuwa imeunganishwa kwa barabara za lami na Tabora itakuwa imeunganishwa na Kagera na Suni itaunganishwa na Rukwa. Kama mtakumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliwaahidi watu wa Kigoma kwamba anataka kuibadilisha Kigoma, na maneno haya ameyasema ni mwezi mmoja na kidogo tu uliopita. Sasa hivi tunaanza kuona sasa utekelezaji wa kile alichokisema. Lengo ilikuwa ni kufungua korido nyingine, ukiacha ile the Great North Road inayopita ambayo tumeifahamu, inapita Dodoma, inakwenda Arusha and then inakwenda mpaka Cairo, ile Cape to Cairo. Lakini pia sasa kuna hii njia nyingine kama diversion, ile kama inazidiwa, manake hii inamwezesha Mtanzania kufanya biashara zake kwenye njia ambazo zimeboreshwa kutokea hapa Kigoma kwenda mpaka South Africa, kutokea hapa Kigoma kwenda mpaka South Sudan, na anaweza kwenda kuunga tena na hiyo Great North Road tunayoijua. Nini faida yake? Faida yake ni kwamba sasa watu wa Kigoma ambao kimsingi ni wachapakazi sana wanaweza sasa bidhaa zao kuzifikisha mahali wanapotaka ndani ya nchi na nje ya nchi kwa haraka. Moja ni kwa sababu barabara zitakuwa zimeboreshwa kama ambavyo tumeona miradi ya barabara inavyoenda kutekelezwa kwa kasi. Lakini la pili, kama mtakumbuka pia, reli yetu itaimarishwa ili iweze kubeba mizigo mingi zaidi kwa ajili ya kuleta Kigoma. Sasa ikifika Kigoma, hii mizigo ambayo mingine ni ya wenzetu wa DRC, mingine ni ya wenzetu wa Burundi na mingine ni ya kwetu. Serikali ikaona kuifikisha hapa peke yake ni moja, lakini namna gani inaweza kusafiri kwenda kwenye nchi za wenzetu ambao wanategemea bandari yetu ya Dar es Salaam? Ndio maana sasa MV Liemba inaenda, imeanza, imeshatengewa pesa tayari kwa ajili ya kukarabatiwa. Lakini pia kulikuwa na meli yetu ya mafuta hapa MT Sangara, nayo pia tayari serikali imeshaweka kwenye mkakati wa kuitengeneza hiyo meli ili iweze kufanya kazi ya kusafirisha mafuta kwenda nchi jirani. Lakini pia kuna ujenzi wa meli ya mizigo ya tani 4,000 ambayo itajengwa pia katika ziwa Tanganyika kwa ajili hiyo mizigo inayokuja kwa barabara, inayokuja kwa treni iweze kusafiri kwenda nchi nyingine kupitia kwenye maji, ambayo pia ni njia ambayo ni rahisi na ya haraka zaidi kuliko kuzunguka. Lakini pia kutakuwa na meli nyingine yenye uwezo wa kubeba abiria 600 na tani 400 za mizigo. Hiyo itarahisisha sana swala la usafiri kwenye mwambao wa ziwa Tanganyika na pia kutupunguzia ajali nyingi ambazo zilikuwa zinatokana na watu kutumia vyombo ambavyo ni duni ili waweze kusafiri wao wenyewe, pia waweze kusafirisha bidhaa zao.